69 Media exclusive update.
Mambo vipi? Mimi naitwa Ali W13, hii hapa ni 69 Media. Nakaribisha ewe mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale. Unaenda Instagram unaandika 69 Media TZ, una follow our Instagram page, lakini pia unafika YouTube, una subscribe, unabonyeza alama kengele, unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Na surprise kubwa ambayo huijui sasa hivi, ukifuatilia 69 Media TZ unakuwa bilionea. Baki na mimi afu nitakwambia kwa nini unakuwa bilionea. Baki na 69 Media TZ. Bwana, karibuni sana.
Asante.
Lakini bwana kama mmepoa wakati mnafika hapa ilikuwa kama kuna ka vibe fulani hivi kalikuwa kameingia eh? Hasa mdogo wangu hapo.
Inakuwa mara ya kwanza kufika lazima uoga.
Uoga. Kwa hiyo sasa mimi nataka uoga utoe. Unaweza kutoa uoga? Utoe kidogo tu, kidogo tu. Utoe uoga, yani toa bars fulani hivi. Kidogo tu.
Aishautoa tayari.
Ushautoa? Okay, basi sawa. Hapo nimekuelewa. Utafika mbali mdogo wangu eh. Okay, wakati nimefika hapa nikaambiwa kuna watu wanakuja, lakini kwenye hao watu wanakuja kuna mtu mmoja ana duka lake linaitwa Mwamba Classic Fashion. Si ndio?
Ndio.
Nikaambiwa ile duka liko Dar es Salaam, location nikaichimba zaidi, nikaambiwa liko Tip Top Manzese. So nikalipekua kwenye mitandao ya kijamii, nikaangalia nikaona codes fulani, nikasema kama huyu jamaa anakuja leo humu ndani, lazima kwanza kabla hatujaongea naye anizingatie mimi hata muonekano fulani. Kwa hiyo hii t-shirt hapa ambayo nimeivaa ni powered by Classic Fashion.
Mwamba.
Bwana, karibu sana mwanangu.
Asante sana.
So waambie Watanzania Mwamba Classic Fashion ni nini hasa?
Mwamba Classic Fashion ni duka ambalo tunajihusisha na mavazi ya kiume sana sana.
Okay.
T-shirt, jeans, form 6 na mashati. Na kubwa zaidi lilotuleta hapa ni kwa sababu ya bei zetu. Unajua Watanzania wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba bidhaa zinapanda bei ila maisha yako pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo t-shirt zetu sisi zote, hiyo uliyovaa najua unajua bei ni shilingi 10,000. Hii niliyovaa bei yake ni shilingi 10,000. Kofia kama hii ni shilingi 10,000.
Okay. Ya Kitanzania. Kwa hiyo ambaye hujui 10,000 ni ya Kitanzania, sio ya South Africa, sio Uganda wala Kenya.
Ya Kitanzania.
Shuka la Kimasai vijana wanaita.
Ni shuka la Kimasai. Ukifika kwa Mwamba na shuka la Kimasai, mchezo umeisha.
Okay. Kwa hiyo unachagua tu bana, mimi 10,000 hii hapa, 10,000 hii hapa.
Ewa.
Ukiwa na 100,000 yako pa unaondoka umeshine kabisa.
Baya mno.
Okay, nakubali sana. Sasa Bwana Mwamba, nikuite hivyo. Unasema una duka la nguo kwa 10,000 tu, unapata nguo zako, unapendeza, lakini kuna maduka mengi sasa hivi hasa hapa Dar es Salaam, ushindani mkubwa wa masuala mazima ya nguo. Au nakosea kusema hivyo?
Yes.
Ushindani mkubwa.
Nani?
Wewe sasa binafsi unasema unafanya biashara yako inakuwa cheap kwa wateja zako kwa sababu unajua Watanzania wana hali tofauti tofauti, lakini kuna watu ambao wao wanaweka bei ambazo zile za juu, yani bila kuzingatia ya Mtanzania huyu ni wa hali ya chini, huyu ni wa kipato cha kati, huyu ni wa kipato cha juu zaidi. Hii imekaaje kibiashara?
Najua nchi tuseme hususan Dar es Salaam, Dar es Salaam ni kubwa, watu ni wengi, kwa hiyo ninaamini mkate ni mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi niliangalia wingi wa maduka na watu. Kwa hiyo mimi nikachagua watu kwanza, kwamba nitengeneze bei yangu ambayo itakuwa rafiki kwa Watanzania wote, bei ambayo hata ukiisikia hauwezi kuamini.
Okay.
Ukifika ofisini ukitazama bidhaa na bei iliyopo unaona ni vitu viwili tofauti. Bidhaa inakuwepo kwenye ubora mkubwa ambao unaweza kuuza bei kubwa tu, lakini sisi tumeamua kuuza bei ndogo ili mradi Watanzania wengi wapate.
Yeah.
Yes, kila Mtanzania aliyopo Tanzania tunatamani avae kupitia Mwamba Classic.
Kila Mtanzania apendeze.
Yes.
Maana ukiongelea Mwamba Classic Fashion unaongelea kupendeza, unaongelea nguo kali, muonekano fulani hivi.
Alafu kwa bei simple tu kama
Bei kitonga ya kawaida yani kila mtu anaimudu. So hata mdogo wangu hapa I hope hii aloivaa hapa ni Mwamba Classic Fashion, I say umependeza sana.
Asante.
Ila kupendeza kwako huku usiende kuumiza watoto wengine.
Ah, sipo huko, sipo.
Hauko upo eh?
Eh, bado.
Hauko bado. Basi huko nitakupa muda, lakini siku nyingine nitafuta ambie bro, huko nishafika.
Ah, sawa.
Okay, Mwamba Classic Fashion. Umeniambia wewe unataka kila Mtanzania apendeze. Lakini hapa katikati niseme ndani ya miaka 5 hii kuna wafanyabiashara ambao wamefanya vizuri zaidi. Unaweza kuwa naweza kutaja jina la Vunja Bei.
Vunja Bei na amekuwa na wigo mkubwa na biashara yake imekuwa kubwa na nafikiri hata East Africa nzima, eh?
Yes.
Wewe ulishawahi kukaa wakati unafanya tathmini ya biashara yako ukamtumia Vunja Bei kama idol au inspiration?
Wakati naanza, yes, kiukweli Vunja Bei ndio role model wangu. Sema tumetofautiana kwenye namna ya uwasilishaji. Sababu bei zake na za kwangu ni tofauti. Ila kuna namna alikuwa anani-inspire toka mwanzo na alinivutia kwa sababu alichokuwa anakifanya kwa ni kitu kizuri, kwamba anafungua duka na ni bidhaa bei cheap, watu wanakuwa wengi, japokuwa bei yake sio cheap kama ya kwangu. Kwa mimi nikatafuta engo yangu, siwezi kwenda sawa na Vunja Bei kwa sababu tayari ni brand kubwa na kuna sehemu upo ambao huwezi kufika kirahisi, lazima uoneshe juhudi.
Sure.
Kwa mimi nikatengeneza njia yangu na engo yangu, ndio maana nikaja na bei yangu ambayo naamini kabisa ni bei rafiki, kwenye njia yangu nitafika. Ewa.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwepo, ni sio Dar tu, tutafika mikoa yote. Wavumilie kisio muda mrefu.
Okay, hope God afanikisha mambo ambayo una plani yaende sawa sawia, yafikie huko mikoani, kwa sababu watu wa Dar wanafaidika sana. Watu wa mikoani wanaitaka hii bwana. T-shirt 10,000, kofia 10,000, nani hapendi bwana? Kila mtu anaitaka hii. Fanya mchakato watu wa mikoani pia waendelee kupata hii. So niwaambie Watanzania kwamba hapa tuko na udhamini mkubwa wa
Mwamba.
Mwamba. Yani Mwamba kwako unahitaji kama yani, au ndio kitajiri tajiri, ushaanza kupata fedha fulani, kwa hiyo hata kuhitaji ile Mwamba unahitaji kwa kung'ata meno Mwamba,
Mwamba Classic Fashion.
Mwamba Classic Fashion.
Tusiwafokee au ni matajiri zetu. Naweza wakasema tunawafokea.
Yani kama mbona kama unatulazimisha hivi.
Tunao pole pole.
No, au sio? Basi kwa Mwamba Classic Fashion huyo hapo, lakini pia tuko na udhamini mkubwa wa Mtashi Motors. Hawa ni wauzaji wa magari, wanapatikana pale Akachube Road. Ukifika pale unakuta kuna yard kubwa kabisa ya magari. Unauliza bwana, hapa ndio Mtashi Motors? Watakwambia ndio hapa, ingia ndani, chagua gari ya ndoto yako unaoitaka wewe. Lakini pia kuna ofa nyingi pale Mtashi Motors. Ukifika kuna kulipa nusu bei, alafu inayobaki unalipa kidogo kidogo. Lakini pia unapewa bima ya mwaka mzima. Unapewa vitu kama road safety triangle, unapewa fire extinguisher, vitu kama hivyo hapo unavipata pale Mtashi Motors Akachube Road. Ukifika unapata ndinga yako kali. Lakini hapa sasa tuko na Mwamba. Mwamba, umekuja na mdogo wetu hapa, na sijataka kuuliza vitu vingi sana kuhusu yeye kwa sababu najua unafanya biashara na biashara yako unaifanya ni pendwa kwa watu.
Nani?
Ukifika mitaa yako naamini watu wanakubali sana biashara unaifanya.
Ni kweli.
Hivi mdogo wetu hapa ni mwanao au ni?
Ya, huyu ni mdogo wangu, ila sio mdogo wangu wa tumbo moja.
Okay.
Ya, ila namchukulia kama mdogo wangu. Yupo ndani ya Mwamba Classic Fashion. Yes, yani hili ni zao la Mwamba. Yupo hapo. Kijana yuko vizuri. Kiachana kwenye biashara, hii ni biashara nyingine, kipaji chake kinajielezea. Kwa sababu mpaka nimefunga safari naye kumfikisha hapa ili umsikilize umuone.
Yeah.
Yes, ana kitu. Kwa sababu pale huwa tunaendesha kipindi cha TikTok live.
Okay.
Kwa hiyo huyu ndo huwa anajaribu kuwapa kitu wana TikTok.
Ah, okay.
Kwa hiyo amewapatia kitu ambacho kimekuwa ni sahihi. Imepelekea wakatupa msukumo, bwana mpeleke huyu kijana sehemu aweze kufanyeje kusonga mbele zaidi.
Okay.
Usimwache tu akaishi hapo.
Yeah.
Akasema acha nimtafute madam kwanza. Awe namba moja.
Afike 69. Yaani kabla dunia haijamtambua 69 ipate
69 kwanza, afike 69 kwanza, kwa sababu hii ni familia yangu since day one, yes, na nyinyi.
kabisa. Sure.
Kwa hiyo akasema nianzie nyumbani kwanza. Akatie saini nyumbani, alafu baraka za hapa zitamfanya asonge mbele.
Sawa kabisa. Oh, uko fresh kabisa.
Nipo fresh kabisa.
Gudi.
Good.
Moja moja jumlisha moja. Haya, tuchane. Tuchane.
Yeah.
Tuchane. Yaani ukinishawishi kwenye kuchana ile nilokuuliza mara kwanza naisahau. Tuchane, twenzetu. Tuchane, wewe chana tu.
Yeah, wanasema duniani giza kone mwanga tunatua, so kesho nimemaliza michano ya kusugua. Duniani kuna vingi kitani na upiga mwingi nikichana mistari wanafika mpaka kingi. K Master Ghetto Marekani nimetoka kwa mikasa kama molo za nyumbani, miziki ya kisasa wanazama mpaka ndani, ukileta goma mikasa napiga mpaka uwanjani. Mimi ni nani bro?
Woo! It's fire, it's hot, it's hot. Jamani, jamani, attention please. Attention please. Kama kuna rappers huko wanyonge, alafu unadhani kama kuna vi rappers fulani unaviona vidogo vidogo ukavichukulia poa, oya, jipangeni. Hii mistari unaisikia hapa sio ya kitoto jamani. Eh?
Hii ni freestyle
Ni
Hii ni kavu.
tu.
freestyle hiyo.
Yeah.
Eh bwana, hiyo ni freestyle, hakuna daftari, hakuna peni, katoa freestyle. Hey, jamani.
Hapo hatuna beat.
Natoa special alert kwa marappers wote Tanzania na East Africa kwa ujumla. Huyu mtoto ni wa moto jamani. Unaitwa nani mdogo wangu?
Naitwa Samson, jina la kuzaliwa.
Samson.
Ndio.
Jina la kutumia ambao unatumia kwenye muziki, rap name yako ni ipi?
Sasa hivi tumempatia Samwriter.
Samwriter.
Samwriter, yeah.
Okay.
Kwenye hiyo Samson tukaitengeneza kupata hiyo Samwriter.
Okay, kwa nini Samwriter yani?
Yes, huyu ni mwandishi kama unavyoona kipaji chake.
Okay.
Yani hakina mashaka, yani hahitaji maelezo mengi.
Sure.
Ukimwambia tuondoke kavu, yeye anakuchapia na una enjoy. Ukimwekea beat lolote weka, hatushindwi. Anafumua, unaondoka, unabaki unasikia tu raha mwenyewe.
Basi sasa Samwriter, tupige story mdogo wangu.
Yeah. Ndio.
Wewe unachana.
Ndio.
Mtu ambaye unamkubali sana anayefanya muziki wa kuchana nani?
Tunamkubali sana Stamina.
Stamina. Shorobwenzi.
Ndio.
Na wewe mfupi kama yeye?
Wote vyuma vya Morogoro.
Okay, ausindile.
Ndio.
Ausindile.
Ndio.
Unaitikia haijui huyu sio Morogoro bwana. Mimi mwenyewe Morogoro, lakini mbona nakuambia Kirugo hujui?
Mimi ni Muhehe.
Muhehe. Okay, sio Morogoro lakini. Sawa.
Ndio.
Nikajua nao kule kule nyumbani kama mimi, lakini kama Muhehe nyinyi mnakula mbwa sio?
Sisi mbwa tunakula vizuri tu.
Vizuri tu.
Tunakula.
Basi mbwa asipite mitaani kwenu maana huenda kwa ni kitoweo huko. Sasa mdogo wangu wewe unachana, lakini vipi mabro hao ambao wanakusimamia wanakutreat au wanakuchukuliaje wewe, wanakuhudumia vipi kwenye muziki wako?
Wananisupport kiasi kikubwa kimavazi kama unavyoona, hata upande wa chakula, hata pia huku kwenye media.
Sure.
Gharama zao mpaka kufika hapa. Mimi nawashukuru kwa support yao. Kwani mimi waliniokota tu kwa sababu wakapenda kipaji changu, ndio maana mpaka saizi wananisupport na mimi nawaheshimu kama brother zangu, nawaheshimu na kuwa na nidhamu muda wote kwa sababu najua wananisupport kwa kila jambo.
Kwa hiyo Samwriter, kabla hujakutana na Mwamba hapa na watu wengine ambao wako na Mwamba, wewe maisha yako kabla kuwa Samwriter ambaye sisi tunamuona leo hapa, Samwriter alikuwa ni nani au Samson alikuwa ni mtu aina gani?
Samson.
Yaani wewe hapo Samwriter, leo si unachana? Leo si unachana, kuna Mwamba na mabro wengine wako kule.
Ndio.
Familia nzima uko nayo hapa.
Yeah.
Sasa kabla haujawa na hii familia, kabla haujakutana nao, yani ulikuwa mtu aina gani?
Nilikuwa naitwa Monster. Jina la mwanzo kabisa. Ila si unajua ukiwa unaitwa Monster kuna mtu tena unakuta anajiita hilo jina.
Kwa wanafanana.
Katokea vurugu, wana jina langu umeniibia. Ndio hivyo blaza hapa akanitungia jina jingine.
Kwa hiyo ulishindwa kupigania jina lako wewe mwenyewe ukasema ngoja kinyonge kwa kubali, yani sio?
Kwa sababu jina lenyewe linatisha, shetani.
Monster. Lakini Samwriter liko fresh.
Samwriter lipo fresh.
Kabisa.
Ndio.
Haya, ndoto zako sasa wewe Samwriter, unatamani kufika wapi? Au unatamani kuwa level gani ya kimuziki? Au unatamani kuwa kama mwanamuziki gani ambaye sasa hivi yuko juu?
Kwa saizi nataka niwe kama Stamina yani.
Uwe kama Stamina.
Nifike level za mbali. Ndoto zangu zitimie, natamani kuja kuwa msanii mkubwa.
Sure.
Lakini wananishauri sana niwe na nidhamu, nimheshimu kila mtu. Natamani nitimize ndoto zangu, niwalee familia yangu, wazazi wangu, niwainue kwenye umaskini.
Kabisa.
Yeah.
Okay, wazazi wanasemaje kuhusiana na muziki unaofanya?
Kwa sababu baba alishanitenga. Kwa nipo na mama, mama ana uwezo wa kunisupport kivile.
Sure.
Yeah.
Kwa mama ndio yuko karibu na Mwamba pia anamfahamu mama, sio?
Ana mawasiliano.
Familia nzima inamfahamu mama Samwriter.
Ndio.
Kwa hiyo Samwriter, wewe ni mkazi wa wapi kabisa kabisa hapa? Au ni wewe wa Manzese?
Mimi ni Manzese.
Manzese. Kwa hiyo umekutana na bro Manzese pale. Akakupa shavu akamwambia mdogo wangu njoo hapa nikustendie.
Kapiga interview moja pale. Watu wakatokeza kibao bwana.
Bwana.
Support huyo kijana na kipaji. Kwa hiyo brother na busara zake ananisupport mpaka saizi na mimi namheshimu.
Sawa. Kwa hiyo unamheshimu sana.
Ni yeye tu na watu wengine ambao wako nyuma? Mbona kama unampa manyama Mwamba peke yake bwana, unampa kule minyama peke yake?
Wote na waheshimu.
Wote unaheshimu.
Nawaheshimu.
Au sio?
Yeah.
Okay, Mwamba, nimesikia maneno fulani ya busara kwa Samright hapa. Anaonekana ni mtu ambaye anakuheshimu. Umemfungulia njia ambayo labda alikuwa kuna siku tu amekaa anaiwaza au hajawahi kuifikiria hiyo siku kama atakuwa hata hapa au atakuwa msanii ambaye kuna watu wanamshika mkono, lakini leo yuko hapa 69 Media na umekuja hapa. Je, wewe ni manager au unamsupport tu?
Kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza ujue mimi mziki sio biashara yangu. Kabisa, yani sio biashara yangu. Ila inavyoenda itakuja kuwa biashara yangu kama vile Vunja Bei.
Yeah.
Tutafuata njia zile zile za Too Much Money. Fanya biashara na Too Much Money wapo hapo.
Too much money. Sure kabisa.
Na ndo inakoelekea huko. Kwa sababu tayari naye huyu naye brother pale naye pia nitamkaribisha nyumbani.
Okay.
Na yuko vizuri, ni mmoja wa familia yetu pia ndani ya Mwamba.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo Mwamba sio ndogo, inaenda inazidi kuwa kubwa kwa sababu inatengeneza watu ambao wana vipaji tofauti tofauti.
Yeah. Okay, yeah.
Kwa hiyo tutaenda, nadhani huko ndo tunakoelekea. Sababu wakati yeye anakuja hatukuwa na idea ya kusema tuweze kumsupport, tulimchukua tu kwamba njoo ukae, kwa sababu nilimuona ni mtu ambaye kidogo anahitaji msaada. Kwamba njoo tuishi, kaa nyumbani, kula, lala, fanya mambo yako kwanza nikuone. Ila dogo akanionyesha uwezo wa tofauti kabisa. Sababu uwezo ndo kanifanya nikasema hiki kipaji nikikizika hata Mungu ataona mimi sina maana.
Kweli, kweli.
Bora nikichukue nikipeleke Watanzania wakione, wao wataamua kifike wapi.
Sure.
Kwa mimi nawaletea huyu Watanzania wampokee. Soon as possible tutatambulisha akaunti yake ya YouTube, nyimbo zake. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu lao sasa kumpokea na kumpeleka mjini zaidi.
Okay.
Itakuwa ni mwakabidhi kwenye mikono yao.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Tunashukuru pia na wewe kwa sababu umeona kuna mtu ana kitu kama kumshika mkono.
Yeah.
Watu kama nyie tunahitaji sana kwenye jamii zetu, kwa sababu kuna watu wana uwezo wa kumshika mtu mkono lakini wanamuignore, wanamchukulia kawaida kwa sababu huenda haoni faida yake au haoni uzuri wa yule mtu ambaye anachokifanya. Hivi nina swali kwa nyinyi ambao mnafanya biashara za mavazi. Huwa mnapata usingizi kweli?
Kulala.
Maana biashara unaifanya 24 hours alafu muda wote uko dukani. Yaani asubuhi, mchana, jioni, usiku. Usiku wa manane na kuna mtu anakuta dukani asubuhi, yani mnapata kweli muda wa kulala au yani masuala mazima ya kibinadamu, kulala, labda kuwa na mtu wako nini nini, hivyo vitu vinafanyika kweli?
Of course lazima uwe na ratiba. Sababu ukikosa ratiba maana yake kazi yako utaipeleka nje na ratiba. Kwa hiyo kwanza kama si duka letu sisi halifungwi, ni masaa 24.
Okay.
Yes, masaa 24. Kwa hiyo ratiba ambayo tumeitengeneza ni rafiki kwa kila mtu pale, anapata muda wa kupumzika. Kwamba kuna muda wake anajua mimi muda fulani ndio muda wangu wa kupumzika. Mimi mwenyewe najua muda gani ni muda wangu wa kupumzika.
Sure.
Yes, kwa sababu huwezi kufanya kazi muda wote. Tupo wengi, yupo huyu, nipo mimi, yupo yule pale. Naodi kabisa chuma kuna kikuta TikTok.
Okay.
Wapo vijana wengine kule. Kwa hiyo tuna shift iliyokaa vizuri kwamba tunapeana nafasi ya kupumzika.
Okay.
Ila mimi binafsi ndo sipumziki.
Wewe upumziki.
Yaani kuna namna sisikii kama napumzika. Na kiukweli sina kama kuna mfanyabiashara anapumzika. Yaani kabisa mimi na hakika hayupo. Ila tu tuna namna ya kujiegesha.
Okay. Unajiegesha kidogo.
Ewa.
Yeah.
Naamini kabisa hata role model wangu Vunja Bei hapumziki. Kwa sababu biashara haikupi nafasi ya kulala.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Sure.
Muda wote inahitaji kupata maarifa mapya. Yaani muda wote inatakiwa uumize kichwa. Namna gani leo kwa hivi basi kesho iwe tofauti na leo. Kwa hiyo haitupi time kabisa.
Okay. Kwa hiyo wewe una ubavu yupo, si upo?
Yupo.
Sasa yeye anakuchukuliaje masuala kama hayo? Sasa upumziki?
Yaani kutokupumzika ni ile mtu unapumzika kwamba mimi ikifika saa 1 niko nyumbani alafu kuna halo umejiachia. Mfanyabiashara sio hivyo. Hata Modewiji ana familia lakini sina uhakika kama anapumzika kama watu wanavyofikiria. Ana kipande kidogo sana cha kupumzika. Hata kuna siku nilimsikia kwenye interview yake anakuambia mimi nalala ni masaa 2. Masaa 2 ya gym, sasa nikashamka saa 10.
Kabisa.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo wazi kabisa kwenye biashara.
Yaani mapema tu yuko macho.
Sababu hata familia ambazo tunakuwa nazo wanajua kwamba huyu anachokifanya kinahitaji muda zaidi. Kwa hiyo Lazima wachukue muda wao wawekeze kwetu sisi.
Okay.
Sisi hatuwezi kuchukua muda tukawekeza ndani ya familia. Sababu hivi vitu havitaenda, ila wao ndio jukumu lao kutusupport sisi. Kwa ukiona mfanyabiashara anasonga, lazima familia zimechukua, wote wamekusanya nguvu moja wamewekeza kwake.
Sure.
Yaani inabidi mumuelewe tu, hamna namna.
Lazima tu, lazima, hakuna namna.
Inabidi mumuelewe.
Sasa usipokuelewa naye watakula wapi?
Ewa.
Watakula wapi?
Lazima nielewe.
Na wewe ni kabila gani labda?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma. Ah, sawa. Msukuma Mhehe. Natamani kusikia maneno ya familia iliyokuwa kule pembeni, lakini kabla sijasikiza maneno ya familia iliyokuwa pembeni, nataka nimalizane na mdogo wangu kwanza hapa, Samwriter.
Yeah.
Ehe, kuna kitu ambacho mimi natamani kukijua kwa watoto. Si nimuite mtoto Samwriter au nikuite mtoto?
Niite mtoto.
Ni mtoto, ni mtoto.
Una miaka mingapi?
14.
14. Awe ni mtoto. Nikuite mtoto.
Ndio.
Samwriter, unashinda, una muda wako mwingi unaotumia na hawa hapa watu wazima.
Ndio.
Watu ambao niseme watu kwenye jamii labda wadada, wakaka wanakuona muda mwingi unashinda na hawa watu wazima, alafu huenda labda kuna vitu wanafanya watu wazima. Sisi watu wazima, mimi mwenyewe najijua, watu wazima sisi tunaweza kukaa kidogo nikachukua chupa fulani ya simenielewa kwa ndugu zangu, chupa fulani ya kitu fulani, alafu mdogo wetu akawa yupo maeneo hayo.
Ewa.
So jamii haijawahi kumuingilia huyu dogo kwa kimaneno au nyinyi kuhusiana na kushinda kwenu muda mrefu na Samwriter.
Kwanza tulioko hapa, yes, tunamwamini sana Mungu.
Okay.
Kwa hiyo hapa hakuna anayekunywa pombe,
Kabisa. Amen.
anayevuta sigara,
Amen.
Yeah.
anayevuta bangi, wote tulioko hapa. Ewa. Kwa hiyo kwanza inakuwa ye mwenyewe anakuwa na amani kwa sababu yupo na watu ambao hawatumii kabisa kilevi cha aina yoyote ile.
Sure.
Kwa hata kama tukiwa na safari, ni safari ambayo inakuwa ina amani. Haiwezi kumpa ignore yeye wala watu wanaotuona, kwa sababu tupo ni safari ya wazi kabisa kwamba tunakuja tunaenda studio, tumetoka tumeenda dukani, tukiwa ofisini mimi nipo kwenye sehemu yangu, yupo kwenye sehemu yake, duka ni kubwa. Kwa hiyo hauwezi kuleta ignore yote hata kukuta tuko sehemu moja, kwa sababu hatuna kitu tunaweza kukifanya ambacho mbona kama mtoto wanakunywa hapa, mtoto amekaa hapa, wanamwagiza sigara, mbona sio jambo zuri, au wanafanya hivi? Hapana. Naamini kweli kila tuna mapungufu madogo madogo, lakini 70% tumenyoka.
Sawa.
Yes.
Sawa. Asante sana, asante sana. Nimeelewa vitu vingi sana na hope Mungu akuongoze kwenye hichi ambacho unakifanya kwa Samwriter kiwe kikubwa zaidi. Lakini nikwambie wewe ambaye unafuatilia 69 Media TZ, nenda pale Instagram, nenda TikTok, nenda X, andika 69 Media TZ na follow our account za Instagram, za TikTok, za wapi kokote follow, alafu nenda YouTube pale subscribe, bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu kama zote. Na mataarifa yako mengi, lakini kwa sasa hivi sasa tupate ka short break ili familia nyingine ije. Mdogo wangu Samwriter, it's your time, muda wako sasa.
Yeah.
Piga nyingine hapo.
Piga nyingine.
Nyingine hapo.
Hii hapa sasa ni full style nimetunga hapa hapa. Siku ya kwanza ni leo ndo naingia kwenye
Okay, kwenye mjengo twenzetu.
mara kwanza kutoka kwenye shida na kalaa, maisha yangu ni magumu, sometimes nashinda njaa, kipindi na gaso, sometimes kuja daa, bibi ananitolea macho, limi utatoka kijana, maisha kupambana la sitokata tamaa. Nilivyokuja TikTok kakutana na braza, kasema naona kipaji, njoo tutoe interview, tulivyoingia kwa redeo da, mikono juu, ona saizi mambo nenda, nipo kwenye kipindi, nashukuru Mungu nimechana kula magimbi, sasa saizi nipo live Tanzania na nitazama, mimi nashukuru Mungu kwa hapa sina la kufanya.
Yo, this is a talent yo. This is a talent yo. Mnataka nini tena zaidi ya talent kama hii hapa kwenye muziki wa rap? Oya, mdogo wangu, mimi ni fan wako wa kwanza.
Yeah.
Achana na kusupport. Yaani uchukue mimi ndio shabiki wako wa kwanza sasa hivi. Hao wengine hao fanya wa pili, wa tatu na nne, wa tano, lakini wa kwanza anaitwa Adabu, ndo mimi hapa.
Ndio. Asante.
Mimi ndo shabiki wako wa kwanza. So achana na hao wengine. Hao mwamba nini achana, mimi ndo wa kwanza. Hao wengine wanafuata.
Nashukuru sana.
Asante sana mdogo wangu, Mungu akuongoze. Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wewe unapenda wakufuatilie. Yaani mshawishi mtu akufuatilie wewe. Mwambie tu yeyote. Waambie Watanzania ambao wanataka kufuatilia kwenye muziki wako.
Nahisi hapa angempa blaza kidogo.
Brother ataongea, yani mimi nataka tu waambie jamani, mimi naimba, nipeni support hivyo, nakuja jina langu ni Samwriter.
Yeah.
Waambie tu kwenye camera hapo.
Imani wa Tanzania, mimi na kipaji, nahitaji support, mzidi kunifuatilia. Nahitaji support zenu. Support zenu ndo zitanifikisha mbali, yani mnazidi kuambia wenzenu kuwa kuna talent. Support zenu, yani nahitaji support kubwa kutoka kwenu, wake nyie ndo kila kitu mnatutazama.
Sure.
Yeah.
Basi asante sana mdogo wangu, Mungu akujalie na kila laheri kwenye muziki wako. Unajua Samson, historia ya Samson tunaijua eh?
Ndio.
Samson alikuwa na manguvu. Kwa yale manguvu ya Samson yale yaingie kwenye muziki wako. Muziki wako uwe na nguvu, utoboe, kutoboa na kutoboa. Unajua hip hop sasa hivi hatuna msanii international. Mimi nasema tu au unaongopa, hatuna msanii yule international yule. Wasanii wengine, muziki mwingine wapo, lakini sisi hatujafikia ile mtu international. Kwa hiyo mimi nakuona mdogo wangu kwa kichwa chako, level yako ya kufikiri, afu katunga kitu hapo hapo chenye maana na kikaondoka. We mtu.
Asante sana.
We mtu mdogo wangu, we mtu. Okay, hapa ni 69 Media TZ, lakini kuna ugeni mwingine hapa, so stay tuned.
69 Media exclusive update.